Zima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nzuri kabisa.
Nataka nipige ni story na dakika mbili, ngoja nichukue kiti hapa.
Karibu sana. Eh,
Naona bado naendelea na huduma. Bwana Yesu asifiwe.
kabisa.
Sasa mtumishi, samani wapenzi watazamaji, leo niko na mtumishi
Elmago.
Elmago. Niko na mtumishi Elmago. Ngoja niweke kiti kizuri ili tupate kuongea. Okay, nadhani niko sawa. Elmago, tumeona ibada ya leo. Kwanza unaizungumziaje Pasaka?
Kwa kweli Pasaka kama tunavyojua ni kwamba Yesu amefufuka. Hakuna mtume au nabii yoyote ambaye amefanya vitu Yesu amefanya.
Okay.
Na Yesu amefufuka kwenye kipindi kizuri sana kwenye dunia sasa.
Kwa nini unasema kwenye kipindi kizuri? Kwani hapo nyuma kufufuka kwa Yesu kulikuwa hakuna maana sana kama ilivyo sasa?
Kwa sisi wa Kristo ilikuwa na maana. Ila kwa sababu dunia nzima imekuwa na maana sababu kuna vitu ambavyo wanapitia ambavyo lazima walikuwa wanasubiria hii siku kwa hamu sana kwamba Yesu amefufuka. Kwamba wana matarajio kwamba macho yao yote yako kwa nani? Kwa aliyefufuka leo.
Okay.
Ndio.
Labda Elmago, labda nikuulize kitu, wewe ni muumini wa hapa kanisani Jesus Power. Okay, kuna maswali mawili matatu nataka tuulizane kuhusiana na ibada ya leo ilikuwaje, na labda kwa kuelezea kidogo. Je, mafundisho ya Bishop Dunstan Haule Maboya umeyaonaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli mafundisho yalikuwa mazuri sana. Ukiangalia ile ya mstari ambao ulisema Yeremia 31 mstari wa 22 ambao wanawake wawalinde waume zao. Kwa sasa kweli dunia hii wanaume wamekuwa wana mambo mengi sana, maana Mungu akawawekea huo upako wa wanawake kwamba wawalinde. Kwa hiyo ukiona mwanaume anayumba, ujue mwanamke naye amefanyaje? Amepunguza nguvu ya maombi.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kile kitabu kilichoandika na watafuta wanawake waombolezaji, kwamba Kwa hiyo hiyo na yenyewe ilikuwa iko kwenye sehemu ya mafundisho ya leo.
Waombolezao. Yeremia 17. Kabisa. Ilikuwa ni sehemu chache ya mafundisho ya leo.
Labda kwa nini unafikiria Dunstan Maboya aliongelea hicho kipindi hicho kitu?
Dunstan Maboya ni mtu ambaye anafundisha sana sana utauwa. Na anajua kabisa makosa walikuwa wanafanya makosa makubwa sana, ile makosa machache machache. Kwa mfano hata ile mama alisema kwamba alikuwa ameita mtoto wake bad boy. Kile kitu kweli kikaa kinamharibu mtoto wake. Ndio sababu Maboya anafundisha kwamba wanakuta wanaume wengi hawaheshimu, hawapendi wake zao. Na pia wanawake wengi hawaheshimu waume zao. Ndio maana Mungu vitu kama hivi anaviachilia. Na kipindi hichi amesema kwamba ambao watamtumikia kwa nguvu wataua ndio wataweza kufanyaje? Kuwa katika Goshen, kwamba watakuwa salama. Ndio.
Kwa hiyo na labda tugusie kidogo upande wa hayo maneno, kwa mfano ulivyosema Yeremia 21, Yeremia 31.
31. Ndio.
Kwa hiyo sisi wanaume tuseme au wababa sio waombaji kama walivyo wamama. Hayo ilikuwa ina maana gani?
Tangu zamani hata Yesu kipindi anasulubiwa watu walimfuata kwa wingi walikuwa na wanawake. Ndio maana akawaambia wanawake mkawalilie watoto wenu na familia zenu. Hakukuwa na baba ambaye Yesu alimwambia hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sio kwamba imeanza leo, ilitokea zamani. Waombolezaji wengi walikuwa wanawake. Ndio maana hata Yeremia amesema wako wapi wa wanawake waombolezaji?
Okay, tukiachana na hiyo, leo nilikuwa mimi mwenyewe ibadani, kuna mawili matatu ambayo nimepata kama mwandishi, lakini nilikuwa nataka kuongelea ule kuna wagonjwa wawili watatu waliombewa ndani ya kanisa.
Ndio.
Wakapokea miujiza yao siku ya leo. Maana yake Yesu amezaliwa ndani mwao.
Ndani mwao.
Amina.
Amen.
Sasa nataka niongelee labda upande wa watu ambao wanatutazama sasa hivi. Unawaambiaje kuhusiana na CAG, unawaambiaje kuhusiana na Jesus Power? Kwamba huduma hapa Calvary inaendeleaje?
Kwanza Biblia inasema kwamba ajionavyo mtu nafsini pake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa sisi kama kanisa la CAG Jesus Power Miracle Center tumejiona kwamba ni Miracle Center, kwamba ni sehemu ya miujiza.
Miujiza ya.
Kwa hiyo miujiza kwetu ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo kama sisi tumeshaona ni kitu cha kawaida, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, hata sio kama sikukuu tu, lakini ni kitu cha kawaida, vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo ilikuwa sababu ni Yesu amefufuka, ndio maana naye mtumishi akaamua ilikuwa ni papo kwa hapo. Ya, kwa hiyo kwa miujiza kweli hapa ndo kama tuseme ni chimbuko.
Okay.
Ndio.
Okay, mimi nashukuru sana kwa tumeongea mawili matatu, ila kwa la mwisho hapa kanisani labda wewe unafanya kitu gani? Maana pia kwenye mahubiri ya mtumishi Maboya nimemsikia akiongezea kwamba vipawa vitainuliwa, vipawa vya uombaji Vipawa vya kila vipawa vitainuliwa.
Kabisa.
Sasa labda unazungumziaje kwa wale ambao na vipawa wanatutazama na hawajaja katika kanisa CAG au nani Jesus Power hapa Arusha? Unawaambieje kwamba hivyo vipawa watainuliwa wakiwa nyumbani au wakiwa wapi?
Yeah, sababu tuna live zetu ambazo zinaendelea mitandaoni.
Okay, sawa.
Kwa hiyo inawezekana kwa jina la Jesus Power Miracle Center au Bishop Maboya Ministries. Ukiandika tu hiyo unakuta una live kila Jumapili na katikati ya wiki siku ya Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo wasiwe na shaka.
Okay, mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa cha mahojiano ya watumishi, leo nilikuwepo na mtumishi Elimago kutoka CAG Jesus Power Miracle Center hapa hapa Sombetini Arusha. Nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi hichi cha mahojiano ya watumishi, na nadhani Elimago ameongea vitu vingi sana vya msingi. Kama kuna channel ambayo inaendelea ambayo ni ya kanisa, unaweza ukatafuta Dastan Haule Maboya Ministry ukawapata live kila siku. Na pia usikose kuendelea kusubscribe hizo channel ili kuendelea kupata mafundisho zaidi na vile unavyoendelea kukua kiroho. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawaaga wapenzi watazamaji labda. Asante.
Asanteni kwa kutazama kipindi hichi cha kipindi cha mahojiano ya watumishi. Karibuni kanisani, kuna praise and worship nzuri sana, mtamuona Bwana. Kuna vijana waimbaji wengi akina Samuel Aseri, Caleb, Lightness Aseri, kuna wakina Glory Mwande, Thomas Mwande. Pia kanisani kuna vipaji vingi, tuna cameramans ambao ni wazuri kweli kweli, Katabi CMA, Katabi Music Africa, vitu vingi, harusi yupo anapatikana. Pia kuna maids and dancers, pia tuna Kisunga One, alafu tunasambaza vitu vingi.
TV.
Tuna mchele kutoka Mbeya super kabisa, tuna dry cleaner, tuna mikate ya pastor wetu Jennifer Kumak, vitu vingi vinapatikana. Kwa hiyo don't feel shy to come to our church. You're warmly welcome. Hasta la vista.